Pride.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini imetembelea bwawa la Mtera lililopo mkoani Iringa na kuridhishwa na kiwango cha maji katika bwawa hilo.
Sisi kama kamati tumeshakuja hapa leo, tumetembelea, tumeona ujazo wa maji jinsi gani umepungua, lakini pamoja na yote akiba ya maji ambayo ipo bado inaendelea kutufanya tupate umeme kama kawaida, isipokuwa kuna indhari ikitokezea hakuna tena maji au mvua hazitokuja kama tunavyotarajia. Hapo ndio tutakapokuja kuweza kuona wenzetu wa TANESCO watajua wanachukua juhudi gani. Lakini pamoja na yote, sasa hivi tumekuja, maji ambayo yapo yako 1.90, ambayo kiasi ambacho wana uwezo kuzalisha megawatts 70 ambazo zinakizi kabisa kwenda kwenye gridi ya taifa na kuweza kupatikana umeme wa kawaida. Lakini pamoja na upungufu wa mvua, bado maji ambayo yapo tuna uwezo wa kuendelea kupata umeme. Kwa hivyo zile fikra za wananchi au wapotoshaji, sisi kama serikali tuseme wapotoshaji ambao wanasema labda maji yanafunguliwa, kitu ambacho sio kweli. Sisi tumeenda kote kuanzia sosi, maji yanapotoka, yanapokwenda kwenye turbine, umeme unazalishwaje. Kwa hivyo tumeweza kuona mpaka tumeingia katika control room ambayo iko chini, ambayo katika mpaka turbine zote mbili tumeziona. Mpaka sasa hivi tunatoka, kila turbine moja inaweza kuzalisha megawatts 38, kiasi ambacho zaidi ya 72 megawatts. Kwa hivyo maneno yale ambayo yanazungumzwa sio ya kweli.
Kwa ujumla mvua zimepungua, tunaendelea na hali ya ukame, na hii kila ukame unavyozidi kuwa mkubwa, basi uwezo pia wa kuzalisha wa kituo unaendelea kushuka. Tumetembelea katika migodi yetu, tumeona sasa hivi tunaweza kuzalisha megawati 72 mpaka 76, lakini uwezo wa mitambo ni megawati 80. Lakini kadri tunavyokwenda chini, ule mgandamizo wa maji ambayo inaweza kuzalisha umeme unapungua. Kikawaida tunapata mvua sisi kwa nyakati mbili. Kuna nyakati za kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5, kipindi cha masika, na tunapata mvua za vuli mwezi wa 11 mpaka Januari tuseme. Kwa hiyo maji tulikuwa nayo tunaweza kufika katika kipindi cha vuli na tukaendelea kuzalisha tukafika katika kipindi cha masika. Na tumekuwa tukifanya hivyo miaka yote. Yaani umeona jua linawaka lakini ndani umekuta umeme unazalishwa.
Kutoka mkoani Iringa, Friday Simbaya wa Global TV.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.